Kuuliza ni moja, ni kweli Roho Mtakatifu yupo, lakini Roho Mtakatifu anawezaje kuwa na faida rohoni alafu mwilini asitupe faida? Ni kwa sababu hatuna ufahamu. Ili umpate aliyefanikiwa lazima uwe na ufahamu wa mafanikio. Huwezi ukalazimisha kuuza ubwabwa 5,000 wakati restaurant yako inazungumza ubwabwa lazima uuze 1,000.
Yes.
Si kama naongea na mtu mmoja tu.
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Yaani Roho Mtakatifu anachokitaka, kama kweli upo updated kwenye akili na rohoni sawa sawa, manake matokeo yoyote ya rohoni lazima tuyaone mwilini.
Amen.
Kama umejazwa na Roho Mtakatifu na unanena kila siku na bado kuna vitu una struggle mwilini, bado huyo Roho Mtakatifu wako nina shida naye.
Yes.
Roho Mtakatifu anayewafanya watoto washinde njaa, anakuzuia usiende kufanya kazi, alafu unasikia Roho Mtakatifu amenizuia tu nisifanye kazi, hata watu wakifa kwa njaa haina shida. Kwa nini Mungu alituumba tule? Kuna wakati ndio tunatakiwa tusile kwa maelekezo, lakini kuna maisha hatutakiwi kuishi kwa sababu tuna huyo Roho Mtakatifu atusaidiaye.
Amen.
Mimi nilimwambia Mungu hivi, kuna makanisa fulani nimepita pita pita pita, wakati mwingine unapita tu unakuta kuna mkesha unapita, unasikia sasa tunamkaribisha mchungaji. Ukiangalia suruali aliyovaa ni nyeusi kama yangu, lakini imekubali pasi mpaka inakimbilia kuwa ya kaki. Si kama unanielewa? Imekubali pasi mpaka inakimbilia kuwa ya kaki. Maana yake ni kwamba yuko vizuri rohoni, lakini mwilini hana maisha. Nilimwambia Mungu, kama mimi ufahamu wangu utakuwa kama hawa, ni kweli inawezekana wanakutumikia, lakini mimi hii biashara sitaki. Siwezi nika-update sauti alafu nikashindwa kuupdate maisha.
Amen.
Yaani kafika tu kuna mahali yani ukienda ukikutana na mchungaji hapa saizi wote mngekuwa mmeshachemka. Baada